IRENE UWOYA huyu hapa kwenye Kaa Kijanja.
Jamani, mtuongelee leo swala la mapenzi. Swala la mapenzi, yaani kuna vitu kiukweli vinanikwaza. Unajua, yani dunia sasa hivi sijui imekuwaje kiukweli. Yani mtu anakaa kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu fulani, like let's say yani achia mbali hata wanandoa au watu, yani hata wale wenye kutaka kuwa na mahusiano serious, yani mtu anamwangalia mtu kwa sababu ni somebody. Yani tumeacha kuangalia happiness, furaha ya moyo wako, unaenda kwa sababu ya watu watanionaje. Yani unataka kuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya kujenga jina lako au kwa ajili ya kutengeneza watu wakuone mtu fulani hivi wa tofauti. Yani hata kwenye familia, yani unaenda unampeleka mtu wako let's say kumtambulisha, labda mzazi anakwambia hapa hamna future. Hamna mtu ambaye ana future, kila mtu ana future na hamna mtu ambaye hataki maisha mazuri, lakini watu wanasapotiana. Sasa mtu unaona, unaweza kukuta mtu una mpenzi wako mnapendana kweli kutoka moyoni, lakini kwa sababu tu sio mtu fulani, unaona bora umwache, unaenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye labda familia yako ndo imetamani uwe naye, au watu marafiki zako let's say, umeona, au watu wengine, unaanza kuwaza huyu yuko hivi, ni ana kitu fulani, yuko ana muonekano maybe ana jina fulani, ana kazi fulani nzuri, na hivyo unaona bora uwe naye, na unakushauri kabisa huyu ndo mzuri, huyu ndo atakuwa na future na wewe, huyu ndo maisha yako yatakuwa mazuri. Unasahau yani furaha yako ya moyo ndani yako. Kwa hiyo unapata pressure kubwa, na sana sana kwa wazazi, kwamba unaona ngoja tu niende nitampenda taratibu, au vitu vitabadilika. Hakunaga kitu kama hicho, na ndio maana wengi wakiforce wakaingia kwa ajili ya kitu fulani hawadumu kwenye ndoa. Mwisho wa siku unamuona mtu anaanza kukaukia. Ukikutana na mtu kapoteza nuru, una mtu anaisha tu kila siku, kumbe maskini hana furaha, hana amani. Hiyo tu ni kwa sababu aridhishe tu watu kwamba na yeye yuko na mtu fulani, Irene yuko na somebody, yani kwamba oh wow, ona. Unaona, zamani tulikuwa tunatolewaga ile mifano, unaonyeshwa mwangalie fulani na mume wake, wow, ile ndo aina ya mwanaume unatakiwa uwe naye, yuko hivi, yani mtu, umeona. Lakini hamna mtu ambaye sio mtu, hamna mzazi ambaye amezaa mtu ambaye sio mtu. Kila mtu ni mtu na kila mtu anapenda maisha mazuri na kila mtu anataka kufanikiwa, lakini watu wanakuwa disappointed kwa sababu ya watu. Unampenda mtu kutoka moyo, lakini eti mtu anakuambia Tini, unampenda huyo mtu lakini huyo mtu hana future na wewe. Nani ambaye hana future? Au mtu hawezi kukusaidia wewe kwenye maisha yako? Wewe nani? Who told you that? Nani amekwambia? Mwisho wa siku unaenda kuingia kwa mtu ili tu umfurahishe watu, ufurahishe familia, afu unaanza kutokotea kwa ndani, unaanza kuisha mambo yako ya ndani. Afu sasa mbaya zaidi, ukienda kuishi na huyo mtu, hamna mtu anakuja kuishi naye, unaishi naye mwenyewe. Kwa hiyo usiku unakaa unalia mwenyewe, hamna mtu akukwambia pole, na ukiamka asubuhi unachekesha.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.